Kuna kanuni inaitwa kanuni ya vidole vitano. Vidole vitano, kwamba katika hivi vidole vitano kila kidole kina tafsiri yake. Yaani kuna tafsiri imewekwa kwa kila kidole ambayo ukielewa kila tafsiri itakusaidia sana kwenye maisha yako katika kugundua kusudi lako la kuwepo hapa duniani, lakini pia katika nini ambacho unapaswa kukifanya ili uweze kutimiza au kufikia malengo ya uwepo wako wa hapa duniani. Sasa hivi vidole viliwekwa kwenye tafsiri hii. Kidole cha kwanza ni hiki kidole gumba. Hiki kidole gumba kinasimama kwa ajili ya neno purpose kwa Kiingereza. Yaani maana yake wewe unapaswa kujua huko hapa duniani kwa ajili gani, una karama gani, una kipaji gani, una kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kwa urahisi watu wengine wanapata ugumu kukifanya. Hicho kitu ndio sababu au ndio kitu ambacho kinaweza kikakusaidia mpaka wewe tuseme ukatoboa kiurahisi, ikiwa utajua hicho kitu. Na ziko namna nyingi za kujua kutokana na imani tofauti, kutokana na maarifa tofauti. Kuna siku nitakuja kutoa hilo somo maalum kwa ajili ya kutambua hiki kidole cha purpose. Lakini cha msingi hiki kidole kinasimama kwa ajili ya purpose. Lazima ujue sababu ya wewe kuwepo hapa duniani na una karama gani au una kipaji gani na vitu kama hivyo. Lakini kidole cha pili ni hiki kidole hiki. Hiki kidole maana yake ni kidole ambacho mara nyingi watu wanatumia hata kumnyoshea mtu au kunyoshea kitu. Hiki kidole maana yake ni focus. Focus maana yake follow one cause until success. Yani focus, follow one cause until success. Fanya kitu hicho hicho, ukishatambua sasa, umeshajua kwamba mimi nina karama fulani au mimi niko kwa sababu ya kitu fulani, kifanye hicho kitu mpaka uone mafanikio. Usiwe unafanya vitu unaacha, unajaribu hiki kidogo unaacha, unajaribu hiki kidogo unaacha. Ukishajijua kwamba wewe kusudi lako ni nini, wewe purpose yako ni nini, then unatakiwa kufanya mpaka utakapokutana na mafanikio. Follow one cause until success. Mafanikio huwa yanatumia muda mpaka kuyafikia, huwa yana kanuni nyingi. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, kwa mfano kwenye maisha tu ya kawaida kuna kanuni ya ujauzito. Ujauzito ili mwanamke ajifungue inahitaji miezi 9. Lakini hata ukiwa ukifanya nini, yani haiwezekani ujauzito ukapatikana kabla ya miezi 9. Kwa hiyo yani kuna kipindi cha kusubiri na kufanya kitu kile kile. Usiache tu haraka haraka kwa sababu hujakutana na mafanikio. Hapana, kila kitu kina muda wa kusubiri. Kifanye hicho kitu moja kwa moja mpaka ukutane na mafanikio. Ndio maana tunasema focus. Kidole kinachofuata hiki kidole cha tatu, ukiangalia kwenye mkono, hiki kidole ndio kidole kiko tofauti na vidole vingine, ni kirefu kuliko vidole vingine. Sasa alisema hiki kidole maana yake ni differentiating finger, yani ni kidole cha utofauti. Kwenye chochote unachokifanya, hakikisha unafanya tofauti na watu wengine wanachokifanya. Hata kama ni biashara fulani unafanya, hakikisha wewe unaifanya tofauti na watu wengine. Yaani kumbuka kwenye huu mkono hiki kidole kiko tofauti, wewe unakumbuka kwamba hiki kidole ni kujitofautisha. Hata kama wewe ni msanii, hakikisha unafanya hiyo sanaa tofauti na watu wengine. Yaani tengeneza identity yako, wengine wanasema ni branding. Tengeneza brand yako kwenye hicho unachokifanya. Hakikisha unatofautiana na watu wengine wanaofanya hicho kitu. Kidole kinachofuata hiki hapa ni kidole ambacho wakati mwingine huwa wanatumia watu kuweka pete ya ndoa. Hiki kidole ni kidole cha commitment. Commitment. Hii pete huwa anaweka hapa kwa sababu ya kuonesha kwamba commitment. Mimi naachana na watu wengine wote na kuwa na huyu, kwamba naachana na vitu vingine vyote na kuwa na hiki kitu. Yaani kila kitu unatakiwa ujicommit kwenye hicho kitu. Kuna interview moja aliwahi kufanyiwa mwanamuziki Michael Jackson kabla hajafa. Aliwahi kuulizwa, "Mike, do you love music?" Akasema, "I am music." Kwamba yani yuko more than committed. Sio tu kukipenda kile kitu, lakini yeye ndio kile kitu. Kwa hiyo commitment, yani hakikisha hicho kitu unajicommit, yani uko tayari hata kufa hata kufanya chochote kwa ajili ya hicho kitu chako au kwa ajili ya hiyo purpose yako. Lakini kidole cha tano na cha mwisho ni hiki kidole cha huku. Hiki kidole ni kidole kidogo kuliko vidole hivi vingine. Sasa hiki kidole tafsiri yake au maana yake ni start small. Always start small. Yaani kila unapotaka kufanya sasa jambo lako, umeshatambua purpose yako, unataka kufocus, unataka kufanya, usianze na vitu vikubwa. Always start small. Kama ni biashara, kama ni kitu chochote, anza taratibu taratibu, halafu kitakuwa mpaka utaenda kufikia kwenye mafanikio.
Kwa hiyo ukiona huu mkono, kumbuka hii ni purpose yako, kumbuka hii ni focus, kumbuka hii, kumbuka kujitofautisha na watu wengine wanaofanya kitu kama hicho ambacho unafanya hapa. Kumbuka commitment, jicommit, jitume. Hakuna mtu wa kukutuma, jitume. Kuna watu waga wanachelewa kulala, wanawahi kulala wakafanya vitu vyao, sio mpaka utumwe. Wewe jicommit, jitume. Hiki kidole ni kidole cha kuanza kidogo kidogo. Usitake kuanza na vitu vikubwa, kwa sababu kama hujaweza kumanage vitu vidogo, ukianza na vitu vikubwa, hata anguko lako ni rahisi kuwa anguko kubwa. Kwa hiyo leo nilitaka ni share na wewe hiyo siri ya vidole vitano ambayo nilipata kufundishwa. Naamini kama umenielewa itakusaidia sana. Asante sana na Mungu akubariki.